Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi ni takbira kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kukaribisha mwezi mwema kabisa, mwezi wa Shawwali niseme hivyo. Na hapa tuko msikiti wa Mtoro. Nikwambie tu mtazamaji wa Mtoro TV, Ramadhani imekwisha na sasa tuko mfungo mosi. Msikiti huu wa Mtoro kama hivi ambavyo unaona nyuma yangu ni waumini wakiwa tayari wamejazana hapa na sikukuu hii ya Eid al-Fitri ikiwa imeangukia siku njema kabisa, siku maalum, siku ya Ijumaa ambapo tunaswali Eid asubuhi, lakini pia baadaye muda wa mchana tutarudi tena hapa kwa ajili ya kufanya swala ya dhuhuri. Nikwambie tu sasa tuingie moja kwa moja kwa kuswali.
الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة وقبل عمل عباده الصائمين فعاملهم معاملة الأحبة، وقال: الصوم لي وأنا أجزي به. أحمده جل ثأنه، أحمده جل شأنه، وأستغفره من الذنوب والأوزار. سبحان الذي تسبح له الشمس وقت الزوال، سبحان الذي تسبح له سباسب الرمال. الله أكبر، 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 الله أكبر ما صام الصائمون، والله أكبر ما فرح الصائمون، والله أكبر ما تألف المسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متلألأة الصفاء مبوئة لقائلها منازل أهل الوفاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد إبراهيم الخليل وخير نسل الذبيح إسماعيل، اتخذه الله لنفسه وليا وبعثه إلى خلقه نبيا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة الأعزاء، كان الإفطار بالأمس حراما وصار الصوم اليوم حراما. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama ambavyo nimehusia nafsi yangu juu jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba Uislamu ni dini iliyosimama, Uislamu ni sheria, Uislamu ni kawaida ya ulimwengu huu, kawaida ambayo kwamba imetupa fursa jana kuwa hatukuweza kula na tulikuwa katika saumu, ilikuwa kula ni haramu kwa sababu Ramadhani, na leo imekuwa tumo katika Idi, kule kutokula ndio halali na kufunga leo ni haramu. Na huu ndio wepesi wa dini yetu, huu ndio wepesi wa dini yetu ambayo inakuamrisha pahala fulani ufurahi, uwe na ufurahia neema za Mwenyezi Mungu, ule upumzike, na pahala pengine inakuambia kwamba usile, huko ndiko kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sikukuu zetu hizi mbili, Idi kubwa na Idi ndogo, ni sikukuu ambazo tunazipata kutokana na kumalizika kwa ibada kubwa tukufu, kama vile katika hija, baada ya watu kumshukuru Mwenyezi, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kwenda kumzuru katika nyumba yake takatifu, kufanya ibada namna kwa namna katika miji ya Makka na Madina, na wakimaliza huko inakuja sikukuu sasa, hapo tunafurahika. Na kadhalika katika sikukuu kama hii ya leo, ni baada ya sisi Waislamu kufunga mwezi mzima, kusimama mwezi mzima, kumdhukuru Allah mwezi mzima, kuleta kila ibada katika mwezi mzima. Sasa imefika kipindi twatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, tufurahie neema zake na tuone wepesi wa dini yetu hii ya Uislamu. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmauna. Muhammad, waambie umati wako, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Ni zipi hizo? Ni zile za kutuwezesha sisi Waislamu kuweza kuishi katika Ramadhani, kufanya ibada namna kwa namna, kuweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kuweza kufunga. Fadhila za Mwenyezi Mungu hizi na rehma zake zimekuwa juu yetu. Sasa mwezi umemalizika, yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tufurahie fadhila zile ambazo ametupa.
Akasema Bwana Mtume katika hadithi maarufu ambayo ameisimulia sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo wameipokea maimamu wawili, al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi wal-Imam Muslim rahimahullah. Maimamu hao wawili wamepokea hadithi kutoka Bwana Mtume, nasema kwamba walisaimi farhatani, na kwa kila anayefunga ana furaha za namna mbili. Furaha hizi tutakuja kuzieleza katika khutba ya pili, namna gani furaha hizi ambazo tunazipata katika siku kama hii ya leo. Siku ya leo ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatuonyesha wepesi wa dini yetu, kama ilivyokuja katika Qur'ani, yuridu Allahu bikumul yusra. Kule kufunga kule basi haikuwa adhabu wala haikuwa punishment wala haikuwa chochote, lakini ni rehma Mwenyezi Mungu. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu hakutakieni mambo magumu. Walitukmilul idda, anataka Allah jalla waala tutimize idadi maalum ya siku 29 au 30. Walitukabbirullaha, na kisha tumkabiri Mwenyezi Mungu, tumtaje Mwenyezi Mungu kama tulivyosema punde hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Na ndio tulipokea maneno yanayosema zayyinu a'yadakum bitakbir, zipambeni idi zenu kwa takbir. Takbir ndiyo jambo la kuzipamba sikukuu zetu. Takbir ni kitu adhimu sana katika Uislamu. Takbir ni kitu ambacho tunafungulia sala. Takbir, mwenye kuadhini akitaka kuadhini, jambo la kwanza kabisa anasema nini? Anasema Allahu akbar, Allahu akbar, anatuita tuje katika swala. Tukifika hapa, tunapotulia, tukaswali kablia, tukasali al-sunna udhui na kadhalika, tunakaa kitako. Mwenye kukimu ambaye ni muadhini anasimama tena, anatuambia maneno yale yale kwa kuanza takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, anakimu, tunaswali. Imam akituswalisha, jambo la kwanza kabisa anasema nini? Allahu akbar, takbiratul ihram. Twaingia ndani ya swala katika takbiri. Takbiri hii inamfanya imam atupeleke, tukisema tumesimama, tukiwa tumerukuu, tukiwa tumesujudu, katika itidali, kote tunakwenda kwa nini? Kwa takbir. Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir ni ile ambayo kwamba mtu akizaliwa tu ni sunna, anatakiwa afanye nini? Aadhiniwe upande wa kulia, aambiwe Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir ni ile ambayo kwamba hata tunapokuwa tunakwenda vitani katika jihadi, shiar yetu inakuwa nini? Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir, hata kuna jambo kubwa limeingia, Waislamu watakiwa waitwe, wanaambiwa nini? Allahu akbar, Allahu akbar. Idhan hivyo, ma maana takbir, maana yake nini? Isiwe kila siku unasikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, kila siku, maana yake nini? At-takbir maanahu takbiri maana yake anna kullu shay'in indaka dalhin huwa saghir fallahu akbar. Chochote kile ulichonacho unakifanya muda huo, chochote ulichonacho popote ulipo, unapoambiwa Allahu akbar, maana unaambiwa kwamba sasa Mwenyezi Mungu anakuita ambaye ndiye mkubwa, unakiacha. Allahu akbar min amalika, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kazi yako. Allahu akbar min jahika, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko cheo chako. Allahu akbar min mansabaka, Mwenyezi Mungu mkubwa kuliko cheo ulichokuwa nacho kazini kwako. Allahu akbar min kulli shay'in indak. Watakiwa ukisikia takbiri pale pale unaacha kila kitu, unakuja kwa Mwenyezi Mungu kuja kusikiliza, kama Allah alivyosema, walladhina, enyi mlioamini, istajibu lillahi, muitikieni Mwenyezi Mungu anapokiteni katika mambo ambayo yanakutieni uhai. Nini hii takbir? Takbir ni shiar yetu Waislamu, na leo ni siku ya takbir. Takbir katika siku ya leo imechanganya kwa kumwita kila mtu katika siku za kawaida. Kina mama ambao wamo katika ada zao wakiambiwa takbiri hawashughuliki kwa sababu hawasali, wao wako majumbani. Lakini leo anasema Ummu Atiya kwamba tuliambiwa na Bwana Mtume katika siku ya Idi tunaposikia takbiri hizi na sisi tutoke twende tukashuhudie, hata kama hatuswali tukae pembeni tusikilize khutba, tusikilize dua na kisha tuitikie tuondoke. Kwa sababu ya nini? At-takbir, na kwa sababu ya utukufu wa siku kama hii ya leo.
Akasema Bwana Mtume kwamba kina mama, hata kama mtu hana jilbab, hana ile baibui jipya, hana nguo nzuri, basi siku ya leo Mtume akasema na azime, falitariha ukhtaha, azime kwa ndugu yake mwanamke mwenziwe, min jilabaibiha, katika mabaibui yake yale mazuri, azime. Leo ni siku ya watu kupendeza. Hawa ni kina mama, sikwambii sie kina baba. Wanaume ndio zaidi, wapendeze, watoke katika hali nzuri kabisa, wajipambe, wajifukize, waje msikitini wananukia, kuonesha shiar utukufu wa Uislamu. Na leo uzingatie na kufikiria kwamba watu wangapi ambao kwamba uliswali nao mwaka uliopita. Tuliswali mwaka uliopita kama hapa, sio kama leo. Wangapi tulikuwa nao leo hawapo tena, hawapo tena. Tulikuwa katika safu zetu, leo hawapo tena. Tunawakumbuka majina, tunawakumbuka katika Fatiha na kila kitu, wale hawapo tena. Hii kuonesha kwamba nini? Rehma aliyokupa Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kama Allah anavyosema. Leo ni siku ya kutahadhar, asiondoke mtu hapa akatoka nje akenda akafanya maasi, itakuwa kaharibu saumu yake yote, kama Allah anavyotuambia katika Qur'ani, fahal asaitum, je, mnaonaje? Si jambo lilotarajiwa kwenu, in tawallaitum, mkikengeuka mkaondoka hapa, antufsidu fil ardhi, mkenda mkafanya ufisadi katika ardhi, katika bichi, katika mahoteli, katika kila sehemu mkafanya ufisadi. Haya ni mambo ya makafiri ambao furaha zao ni kulewa na kufanya zinaa na kuharibu katika ardhi. Haya ni mambo ya makafiri. Ama Waislamu mkitoka hapa ni kutembeleana, kukumbatiana, kufurahiana, kupeana kitu, kufanya kuunga udugu na kadhalika. Hii ndiyo Idi ya Kiislamu. Leo ni siku ambayo kwamba Bwana Mtume ametutaka mpaka wale ombaomba maskini wale tangu jana, achilia mbali hawa ambao wanaomba kama ni kazi kwao, hawa hata uwape nini hawaridhiki. Tunazungumza wale watu ambao wanaomba kwa sababu ya maskini. Mtume akasema nini? Ughnuhum ani tawafi fi hadha al-yawm, wasaidieni siku ya leo hii wasiombeombe. Tangu jana na juzi kila mtu kapewa zakatul fitri, chukua chukua chukua, ili siku ya leo mtu akae chini amkumbuke Mwenyezi Mungu, alete takbir, awe na furaha kabisa, anajua kabisa nikirudi nyumbani mimi na kila kitu changu ambacho kitanisaidia katika siku hii ya leo. Leo ni siku ambayo kwamba katika athari imekuja kwamba Aba Said al-Khudri radhiallahu anhu, Abu Said al-Khudri alimuona mwanawe kavaa nguo mbovu, sio mpya kama wenziwe, kijana mdogo maskini. Abu Said al-Khudri sahaba Mtume akenda akamkumbatia huku analia. Kijana akamuuliza, ya abata ma yubkik, baba waliani? Kwani unalia babangu? Nini kinakuuliza? Abu Said akamwambia, laqad nadhartu ila jami'i subyani, nimeangalia watoto wote nimewatazama, fawajadtuhum jami'i yalbasuna thiyabu aljadida, nikakuta wote wamevaa nguo mpya, walhulal, wamejipamba na vilemba, alfakhira, vilikuwa vizuri, wa ala wujuhihim farhatul idi, na nyuso zao zinang'ara kwa furaha ya Idi. Lakini mwanangu, thumma nadhartu ilaika, nikakutazama wewe usoni mwako, fawajadtu thiyabaka qadima balia, nikakuta umevaa mwanangu nguo ambayo kwamba ya zamani imechakaa. Fakhashitu, nikaogopea mimi, an yankasira qalbaka, usije ukaona tabu dhiki, ukaona unyonge mwanangu katika siku hii ya leo. Sikiliza nini alisema kijana kumwambia babake sahaba Mtume, ya akimwambia nini? Ya abata, e babangu, la tahzan ya abi, usihudhunike. Laisa al-eid liman labisa al-jadid walakin al-eid liman khafa al-wa'id wa sa'ala Allah al-mazid wa innama yankasiru qalbahu man asa maulahu wattaba hawahu wa aqa ummahu wa abahu wa dhahaba baina an-nas sharafahu wa hayahu. Subhanallah. Kijana baba, usihuzunike. Idi sio kuvaa nguo mpya tu. Idi ni kwa yule mtu ambaye kwamba kamtambua Mwenyezi Mungu, kafunga mwezi mzima, kamtambua Allah, kawajua wazee wake, kawatii wazee wake, kamwogopa Mwenyezi Mungu, huyo ndio mwenye sikukuu. Ama wale ambao kwamba Ramadhani hawakufunga, hata wavae nguo mpya, hawana sikukuu hawa, hawana sikukuu. Kwa ndugu zangu, Abu Said Al-Khudri akamkumbatia mwanawe na akanyamaza kwa majibu mazuri ambayo kapata kwa mwanawe. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ambayo kwamba kila mmoja wetu anatakiwa afurahi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzab wahdahu. Ndugu Waislamu, leo ni siku ambayo inanasibishwa na siku ya kusamehewa dhambi zetu, kama ilivyokuja katika maneno ya Bwana Mtume yaliyosema, idha kana akhir laila min Ramadan, ikiwa siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ghafara Allahu liibadihi as-saimina, Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wale waliokuwa wamefunga Ramadhani. Faqala rajulun ya Rasul Allah, ahiya lailatul qadri? Mtu mmoja akamwambia Bwana Mtume, Bwana Mtume, hivi siku unosema hiyo ni siku ile Lailatul Qadri? Qala la, Mtume akasema hapana. Akasema Bwana Mtume kwamba alam tara, wewe huoni, ila al-ummali, wafanyakazi, ya'maluna, wanafanya kazi labda mwezi mzima, fa idha faraghu, wakimaliza katika kazi ile, min amalihim wafu ujurahum, wanalipwa mshahara wao, wanapewa ujira wao, wanafanya kazi, mwisho wa mwezi wanalipwa. Na namna hiyo hiyo ndio ambayo kwamba na sisi Allah Jalla waala anatulipa katika siku kama hii ya leo. Turudi katika maneno ya mwanzo ya Mtume tuliyosema, aliyasimulia Imam Bukhari na Muslim. Anasema Abu Huraira kwamba Mtume kasema, walisaimi farhatani, na kwa kile aliyefunga ana furaha mbili. Furaha gani hizi? Furaha ya kwanza ni ile furaha ambayo anaipata mtu atakapomaliza kufutari magharibi, akala tende zake, akala chakula chake. Furaha ya pili ni ile ambayo kwamba anaipata siku kama leo ya Idi, baada ya kumaliza siku 29 au 30. Na furaha kubwa zaidi ni ile ambayo kwamba ataipata kila mmoja wetu siku ambayo atakutana na Mwenyezi Mungu, na pale atalipwa kwa kila amali aliyoitenda katika mwezi wake mtukufu wa Ramadhani. Furaha hizi tunaziona katika sehemu nyingi. Kwanza, yafrahu saimuna liannahum ata'u Allah wa rasulah, wanafurahi wenye kufunga kwa sababu ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmeandikiwa, mmefaradhishiwa kufunga. Naam, tukasema ya Allah, sami'na wa ata'na, tukamtii Mwenyezi Mungu na tukaanza kufunga mwezi mzima Ramadhani. Tunafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu tumemtii Mwenyezi Mungu katika Ramadhani nzima. Hii ni furaha ya kwanza na malipo yake ni makubwa kabisa. Waman yuti Allah war rasula, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kama hivi, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mtu ambaye kwamba Allah akamwamrisha jambo akamtii kama hivyo Ramadhani nzima akafunga, huyo anakuwa miongoni mwa watu wakubwa, mitume, mashahidi na watu wema. Hii ni furaha ya kwanza au sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ayuha alahibba, ndugu zangu wapenzi, sababu ya pili ya kufurahi, yafrahu as-saimuna, wanafurahi waliofunga, liannahum ittasafu bisifati almuttaqina. Kwa sababu gani? Wamesifika na sifa ya ucha Mungu. Kivipi? Ni pale Allah aliposema mmeandikiwa kufunga la'allakum tattaquna, ili muwe wacha Mungu.
Kwa hali ya wazi kabisa sote tumekuwa wacha Mungu, tumefunga. Siri anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lazima tufurahi kwa sababu tumepata sababu ya ucha Mungu. La'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tumelifanya sababu ya ucha Mungu, tumekuwa nayo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao wacha Mungu. Thalithan, jambo la tatu, yafrahu saimuna liannahum qamu ramadana, wafurahi waliofunga. Sababu gani? Kwa sababu katika Ramadhani mwezi mzima watu walisimama wakiswali qiyamul layl, tarawih na kadhalika. Na Mtume kasema man qama, atakayesimama katika Lailatul Qadri au katika Ramadhani basi anapata mambo makubwa kabisa. Na tumeingia katika lile kundi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu kawasifu, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala ardi haunan wa idha khatabahum jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao kwamba wanakesha usiku kwa ajili ya Allah kuswali, kurukuu na kusujudu na kusimama. Tumeingia humo sisi katika Ramadhani, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na tufurahi. Hii ni sababu ya tatu ya kufurahi. Ama sababu ya nne, enyi ndugu zangu wapenzi, yafrahu almu'minun as-saimuna li'annahum wasalu arhamahum, wamefurahi waliofunga. Sababu gani? Kwa sababu wameunga udugu. Na tumesema zamani kwamba leo ni sio kutembeleana, si kwa kujaliana hali, si kwa kutafutana. Kwa hiyo katika hii mwezi mzima huu watu wamekuwa wakiishi pamoja katika tarawehi, wakikumbatiana kila mara, wakionana, wanakaa masaa mawili mazima matatu pamoja. Huku ni kuunga udugu, ni jambo ambalo kama Mtume kasema linatia mapenzi kwa watu ambao wenye nyoyo nzuri na linazidisha umri wa yule mtu ambaye amelitenda. Hii ni sababu ya nne kwa nini leo tufurahi. Sababu ya tano, ndugu zangu, khamisan, yafrahu as-saimun liannahum dakhalu albasma ala alfuqarai walmasakin, wafurahi waliofunga kwa sababu wameingiza furaha, wamekunjua nyuso za masikini na mafakiri. Kwa vipi? Kule kuwapa zakatul fitri, nyoyo zimefunguka, watu wamepewa, wamepata waliopata 20,000, 30, 100,000, milioni 1, milioni 2, kila mmoja kapata kwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia. Hii ndugu zangu ni sababu nimezitaja takriban 7 kwa nini leo ni siku ya furaha. Kila mmoja katika sisi afurahi furaha ya haki. Furaha ziko namna mbili, kuna furaha ya batil na kuna furaha ya haki. Furaha ya batil inamalizia duniani hapa hapo, mtu akifufuliwa anakwenda kuona moto wa Jahannam. Dhalikum biannakum, hii ni kwa sababu mmefanya nini? Kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaq, wataambiwa. Ama furaha ya haki ni kama hii ambayo tumetaja sababu takriban 7 tumetaja hapa. Zote Allah Jalla waala kazitia ndani ya Qur'ani, katueleza kwa nini leo tufurahi. Wa yaumaidhin yafrahu almu'minun as-saimun. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada'a fi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum faqala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بفكسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم يقول فيها الحبيب المصطفى: البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان. ويقول أيضا: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابين.
Taqabbal Allahu minna wa minkum ajma'in wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahma wa barakatuh.